Acha tuone sasa itakuwaje. Haya, Duma Mane nao mpira. William Edgar anaenda na kasi yake. William Edgar amemchekecha mtu. Mwamuzi ameona ni penalty.
Hiyo ni dhahiri shairi,
Alikwenda kuingia vibaya wakati William Edgar anakwenda kwa kasi yake, akaenda kuzuiwa na kizuizi kile kimemfanya mwamuzi wakati kuamuru kwamba ni penalty. Abdulatif Pazi kutokea Dar es Salaam ameiona vyema kwamba sasa ile ilikuwa ni nafasi ya kumnyima William Edgar kufanya ubunifu wake. Yuko chini pia akiwa na maumivu, lakini ameshanyanyuka na bila shaka ndio atakwenda kupiga penalty mwenyewe.
Tunaweza kusema ile ni dhahiri shairi kwamba ni mkwaju wa penalty, kwa sababu alikuwa katika eneo ama ndani ya 18 na walinzi wakaamua kumfanyia madhambi. Kwa William Edgar anaweka ule mpira pengine aweze kuongeza idadi ya magoli ama endapo kama mkwaju huu basi ataweza kuufanya ukaingia wavuni moja kwa moja. Na ni mpigaji mzuri pia William Edgar kwa upande wa mikwaju ya penalty.
Haya, game inaendelea. Haya, amesharuhusiwa sasa. Duma Man nyuma mpira. Matero, oh, amekwenda kucheza mpira William Edgar akikosa nafasi leo. Double save. Eric Deogratias amekwenda kupeleka mpira ambao umembatiza Samuel Simon, amefanya double save.
Kabla hujamlaumu William Edgar ambaye ni mpigaji wa ule mkwaju wa penalty, pia inatakiwa sifa umpe golikipa wa Mbuni Samuel Kasanga kutokana na umahiri aliyouonyesha golini.
Weka sasa cross ndani, lakini amekwenda kuchukua tena Samuel Simon Kasanga. Kazi nzuri kweli kweli. Piga mpira mbele kabisa. Amefanya double save, lakini amekwenda na kucheza mpira, amebaki na maumivu. Kazi nzuri sana ilikuwa imefanyika. Ulikuwa ni mpira wa penalti. Akaenda kukaa nyuma yake William Edgar akahesabu hatua, lakini Samuel Simon Kasanga ni kama alimsoma hivi, akajua mpira unakokwenda kupigwa, alikokwenda ndiko mpira ulikokwenda. Akaisave kwa mara ya kwanza. Eric Deogratias jaribio lake kwa mara nyingine tena likakataliwa na mlinda lango. Safi ile kwa kile ambacho amekifanya Samuel Simon, kimelifanya lango lake mpaka sasa kuwa salama.
NBC Championship League 2023-2024.